Hii ni ile noma. Nitakusihi tafadhali uweze kuwatch hii video hadi tamati. Cheki, jambo la kwanza, hakikisha jamaa yako ni msafi. Juu kuna wazee, mazee, usitake kuwa unataka kufanyiwa foreplay alafu sasa uko tuna maarufu zingine tu hapo hapo tu, msee akikukaribia hivi kwa makalio hata anasikia kutapika. Inakuwa ni turn off. Kama dem alikuwa anataka kufanyia romance, anataka kufanyia foreplay, imezima. Mazee, kuna wasee wengine wanakuanga tuna maarufu zingine za ajabu ajabu. Kama unajua uko tuna ile natural smell ambayo haileti shangwe, usafi muhimu mazee. Make sure uko na hizi products: massage oil, face towel, alafu na warm water. Paka massage oil vizuri kwa ule mwili wake vizuri, kutoka kwa mguu, kwa makalio mpaka kwa mgongo, unaipaka vizuri. Hasa usitumie mkono wako, fanya kitu kinaitwa body to body massage. Unamlalia kwa mgongo wake, alafu unaanza ku slide kwa mwili wake, unarudi chini, unapanda juu, unarudi chini, yani afeel ile joto, joto ya nyonyo, anafeel joto ya nunu, anafeel joto ya kitumbo chako, anafeel joto ya makali. Na wewe pia unafeel joto ya makalio yake. Kumkanda mgongo, unamkanda makalio, unamkanda mapaja, na huku naye unafanya ni kama unamride, unajirub kwake, unapanda juu, unarudi chini. Wacha afeel ile joto ya nunu kwa mgongo wake, kwa makalio yake. Alafu unamgeuza sasa, kuni angalishe juu. Unampaka tena massage oil vizuri. Lips ya nunu yako pale katikati ya ile kuni, alafu unafanya ni kama una slide mbele. Sasa unamride, lakini haujaingiza kuni ndani, haujaingiza kuni ndani. Sasa una slide juu ya hii kuni mbele nyuma, na huku vile umempaka mafuta kwa ule mwili wake, una slide mpaka kule mbele, unarudi nyuma, una ride mbele, unarudi nyuma, lakini usiingize kuni. Unacheza na hii balls, unashika kuni, unarub hivi, unaiangalia, unapitisha ulimi. Picha pana kuni ni kutamu, unacheza cheza naye hivi. Unacheza naye hivi, anasikia utamu, unashika balls, zile vidole vyako unaweka pale kwa zile nipples zake, so una rub nipples na kuni iko kwa mdomo, kwa ile kichwa ya kuni iko kwa zile lips zako na ulimi inacheza. Ay, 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 ay. Hii ndio kutia mtu wazimu. Lakini kuna wanaume ambao wale wa 5 minutes atakumwagia kwa mdomo, atakumwagia. So you need to know your man. Unafaa umjue mwanaume ni mtu wa masafa ama ni mtu ukimchezea vipi vipi anamwaga. Hiyo ndio mbinu ya kuplay, yani hivyo ndio vile unaweza foreplay jamaa mpaka akasikia utamu, na akishamwaga hivyo akikuingia utasikia raha, kwa sababu bado ako na ile tamaa ama bado ako na zile nyege za kutaka kuingia ndani ya kuma. Najua kuna wanawake mnakuwa mnajaribu kufanya foreplay, lakini you do not know how to do it. Akishamwaga, chukua ile kitambaa ambacho nilikuambia cha face towel na maji ya warm, mpanguse vizuri, pangusa yale mafuta, alafu sasa ni tani yako ya kupigwa kuni. Wacha jamaa kupige kuni, akupatie raha. Yaani anakupiga kuni akikumbuka ile utamu ambayo umempatia, anakupiga kuni akikuona vile ulikuwa unamfanyia ile foreplay. Sema utamu, sema raha. Yaani jamaa anakupiga kuni na wewe uko tu huko unapiga tu.
Right there I feel good. Hapo hapo, haya, leo imekuwa ngumu, leo imekuwa hard. Jamaa naye anakushika na kuinua hivi juu, amekuwekelea miguu hapa hivi, anakufinya kidogo. Sasa ni kukusumbua tu, anakusumbua, ana rub ile G-spot. Aya, kwani wewe ni nani? Sababu ile nyege imetoka, umetoka kutoka mwanzo mpaka jamaa alimwaga, we bado uko na nyege mpaka umewitness vile amemwaga, ukawish angenimwagia ndani. Sasa saa hiyo ndio huyu, sema hizo nyege, sema kukua wet. Piga mtoto kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini? Kesi baadaye. Sema kulambwa. Hiyo ndio vile unaweza cheza foreplay kwa mwanaume, lakini always make sure the hygiene is very important. Na ladies, makucha, hiyo makucha, sababu wakati unamfanyia hii unafanya ni kama feathers ama nyasi inatembea kwa mwili wake. Hiyo ndio inamturn on, hiyo ndio inamweka vizuri, inamfanya unaona anafanya fanya hivi anasikia poa. Lakini sasa ukifanya hivi kucha kwa mtu una expect hata kama ni mimi, turn off. See you in my next video.